Mnada wa pili wa korosho mkoa wa Pwani kwa msimu wa mwaka 2024/25 tumeuza jumla ya kilo 4,134,213. Kwa kati ya hizo kilo 3,866,524 ni za daraja la kwanza na kilo 267,629 ni za daraja la pili. Tumeziuza korosho hizi kwa bei ya juu ya shilingi kwa daraja la kwanza kwa bei ya juu ya shilingi 4,000 na 3,430 na bei ya chini ya shilingi 3,010. Na kwa korosho za daraja la pili tumeziuza kwa bei ya juu ya shilingi 2,630 na bei ya chini ya shilingi 2,610. Ukiangalia mwenendo wa minada na soko kwa ujumla, bei zimeendelea kuwa katika kati ya bei ya shilingi 3,000 mpaka 7,000 kwa mkoa wetu wa Pwani. Bei hizi kwetu ni mapinduzi kwa sababu korosho kwa misimu takriban mitatu tumekuwa tukiuza korosho kwa bei ya shilingi 1,000, kati ya bei 1,500 mpaka 2,500, lakini unaona kwa msimu huu bei imeanzia shilingi 3,000 mpaka kati ya 3,000 mpaka 7,000. Kwa msimu huu bei imeanzia kati ya shilingi 3,000 mpaka 3,700, na tunachoamini ni kwamba kadri minada inavyozidi kuendelea bei hii itaendelea kusimama kwenye kiwango ambacho nimekitaja. Kwa rai yangu kwa wakulima, rai yangu kwa viongozi wa AMCOS, waendelee kuwahimiza wakulima na wakulima nao wahamasike kupeleka korosho zao kwenye maghala ya AMCOS na baadaye kwenye maghala makuu, ili wakulima waendelee kufaidika na bei hizi. Lakini sio kupeleka tu korosho. Korosho inahitaji inapopelekwa kwenye maghala ya AMCOS na maghala makuu iwe imechambuliwa vizuri, imedarajishwa kuanzia kwa ngazi ya mkulima kwenye ngazi ya AMCOS, lakini pia imeanikwa, kwa sababu bei nzuri ya korosho inategemeana na ubora wa korosho. Kwa hiyo tunategemea, kwa sababu kwa msimu huu tofauti na msimu uliopita, msimu huu kunaonekana hali ya hewa ni nzuri, kuna jua la wastani, korosho imedondoka wakati ambao hakuna unyevu. Kwa hiyo tunaamini korosho yote itakayokwenda kuuzwa kwa mkoa wa Pwani, tunategemea at least karibia 99% ya korosho itakayokwenda kuiuza yote iwe yenye kiwango cha daraja la kwanza. Kwa hiyo hayo yatafanyika endapo tukishikana wote kwa pamoja, tukifanya ushirikiano kati ya sisi viongozi, wakulima na wadau wote ambao tuko kwenye mnyororo wa zao la korosho, tukisimamia ubora, mimi naamini tutafanikiwa pengine hata kupata 100% ya korosho zote daraja la kwanza. Ikumbuke kwamba Pwani kwa miaka mitatu mfululizo tumekuwa tukifanya vizuri sana kwenye ubora wa zao la korosho. Kwa hiyo tunaamini msimu huu, kwa sababu kuna ongezeko kubwa la ukusanyaji na uuzaji wa zao la korosho, kwa sababu takriban kwa sasa hivi katika minada miwili tumeshauza takriban tani 9,000. Unaweza ukaona kwamba bado kwanza ndo mnada wa pili, bado tuna minada mingine takriban 6 mpaka 7 kufikisha pengine kufika mpaka minada 10. Kwa hiyo tunaamini uzalishaji utaongezeka, ukusanyaji wa korosho bora nao utaongezeka. Kwa mwisho wa siku utakuwa ni mkoa ambao umefanya vizuri katika ukusanyaji, uuzaji na hata uzalishaji pia. Asante.